Bwana, mambo vipi kaka?
Mambo poa rafiki yangu.
Mmepoa sana, mmetupa pointi 3 muhimu sana.
Mtangazaji Bwana Mula, mpira una matokeo matatu. Kuna kufunga, kuna kudraw na kuna kufungwa. Na siku zote asiyokubali kufungwa sio mshindani. Sisi kama Yanga siku zote huwa najaribu kuambia Yanga ni timu ambayo imejisheheni. Lakini pia timu unazocheza nao unacheza na timu gani? Tumecheza na Azam, wameingia uwanjani na wao mechi walikuwa wanaitaka. Kwa bahati mbaya mchezaji wetu amefanya faulo na refari akamwadhibu. Mwisho wa siku wakatumia nafasi ile na kutufunga. Mwalimu wetu Mikali Gamondi alijaribu kutengeneza performance nzuri ambayo sisi inawezekana tungeweza kupata hata suluhu, lakini kutokana na ule mpira ulivyokuwa unakwenda na wao pia tulikuwa tunashindana na watu, wakaamua kurudi nyuma kupaki basi na kuweza kudhibiti mashambulizi yetu. Kwa hiyo bado nasema sio kubali kufungwa sio mshindani. Sisi tumekubali tumepoteza pointi 3, lakini tumepoteza pointi 3 na Azam, sio Simba, sio timu nyingine yoyote. Kitu ambacho tunastajabia leo mitaani kumekuwa na gumzo, kwa sababu ndugu zetu wana hamu ya ushindi, wameona wajipachike kwa Azam ili waweze kusema kwamba wao sisi tumefungwa. Kitu ambacho mimi kama katibu wa wakali wa Mzinga huwa na wajibu. Mimi nimefungwa na Azam, sijafungwa na Simba. Simba nimemfunga mara hizi mara 4 mfululizo. Nimempiga 5, nikampiga 2, nikampiga 1, akajipiga 1. Sasa sio mshindani wangu. Mimi sasa hivi nacheza dabi na Azam bwana. Ndio anajaribu kunimudu na yeye anajitutumua. Sasa mwisho wa siku siwezi kutanuka kifua kwa mtu ambaye haniwezi.
Wana wao ndo wana furaha kubwa zaidi kama wao wameshinda. Wanasema kufungwa kwa Yanga kumepunguzwa lile gepu la pointi, na wao kwa wao kuna faida kubwa sana, kwa sababu mechi inayofuata wana imani unaenda kudondosha tena pointi.
Ndio. Mechi inayofuata nacheza na wao, nacheza na mtu mwingine.
Unacheza na mtu mwingine lakini unaenda kudondosha pointi.
Sasa Bwana Mula, wewe ni mtangazaji na wewe unaijua Yanga na unashiriki katika michezo ya Yanga na Simba. Kwanza ujue kwamba mimi nina pointi 3 wanazo wao. Yaani mimi Yanga na pointi 3 zangu wanazo wao, wamenishikia. Alafu mimi mechi ambazo nilikuwa naona kwangu zitakuwa ngumu ni 2 tu. Nimecheza na Singida, nimepata pointi 1, pointi 3 nimepata kwa Singida, nimekuja kwa Azam nimedondosha. Kwa hiyo wasitegemee mimi kama nitadondosha kwa timu kama hiyo ya kesho kutwa. Nacheza na nani?
Tabora United,
Tabora hana uwezo wa kunifunga mimi, na nataka nikuhakikishie.
Heritier Makambo.
Nasema Makambo si umemlea mwenyewe? Kwani Makambo kaujua mpira wapi? Kwani alikuwa anafahamika Makambo? Makambo kaja Yanga Sports, tumemfundisha mpira, tukamuuza Oloya, amekwenda Oloya tukamwambia njoo mwenetu ucheze mpira, kashindwa. Sasa leo Makambo anihukumu mimi, lakini inawezekana kwa sababu huwezi jua mpira una matokeo matatu, lakini kwa namna kikosi changu ilivyokuwa kipana, siwezi kusema mimi Singida nani Tabora atanifunga. Tabora hawezi kuchukua pointi 3 kwangu. Yaani mimi ndo kwanza nitamaliza machungu yangu. Yaani ninawaomba wapenzi na washabiki wa Yanga siku ya Alhamisi waje kwa wingi ili tuje kufuta machozi ambayo tuliyopata kwa Azam. Kwa hiyo tuje kwa wingi, tuisupport timu yetu, tulipe kiingilio ili kina Aziz Ki waendelee kulipwa. Kwa sababu unaposema wewe mshabiki wa Yanga, wewe mpenzi wa Yanga, eti wewe mwanachama wa Yanga, kadi hulipi, uwanjani huendi, kwa hiyo Yanga unaisupport kwenye jambo gani? Tulipe kadi wanachama wa Yanga ili yale mafanikio ambayo tunakwenda nayo basi yaendelee, kwa sababu rais wetu injinia anaweka vitu vingi, anaweka mambo mengi. Lakini pia wadhamini wetu GSM hawana baya na sisi, lakini wao wanachotaka sisi tuisapoti timu, tuisapoti kwenye kulipa kadi, tuisapoti kwenda viwanjani.
Ili kile kiingilio chetu basi na yeye aunganishe na chake, timu iendelee kufanya kazi.
Mmefanya kurusha makopo juzi, mmechafua sana uwanja mpaka Mwamnyeto anaomba msamaha.
Ndugu Mula, unajua mimi kama kiongozi wa tawi ninakubaliana na matokeo, lakini kuna mtu mwingine yeye anataka kila siku ashinde, yeye ashinde, anashindwa kutafakari kwamba ule mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo ukimwona mtu namna hiyo, manake huyo ni muhuni. Lakini kwa mtu ambaye anaipenda Yanga, anaitakia mafanikio, hawezi kufanya vitu kama vile. Lakini pia viongozi wetu wa Yanga lile wameliona, wamejaribu kutuma message kutuambia sisi wanachama wao tuwe wapole na tuende uwanjani tukashangilie. Haya mambo ya kurusharusha nani hayana maana. Yatakuja na cost timu yetu mwisho wa siku. Baada ya kuwalipa wachezaji posho zao, tunaenda kulipa faini. Kwa kweli sio kitendo chema kile ambacho kimefanyika. Kwa mtu ambaye anajua mpira lazima akubaliane na matokeo.
Mtani kesho anacheza
Ndio.
KMC Complex na KMC.
Ndio. Ndio.
Mwenyeji ni Simba lakini anacheza na KMC. Anaenda kukaa juu pale.
Sasa ndugu yangu mtangazaji, siku zote ukiwa umepanda mwembe uani upati tabu kuchuma. Wewe unategemea mechi ya kesho KMC anatokaje? Ule mwembe wake wa uani, viongozi wa KMC ndo wale wale Simba, wachezaji ndo wale wale. Wewe unafikiri Simba anajiokotea, lakini mwisho wa siku hizi ni mbio za kijiti. Yeye mwacha ashinde na mimi nitashinda zangu, tukutane kwenye box. Na kama ataweza tutakutana mechi ya mwisho mimi na yeye. Alafu utaona kitachomkuta. Atashindwa kuhadisia. Na kwa sababu yeye amezoea kufungwa na mimi, wala hatostajabia. Ila mimi akinifunga nitastajabia, kwa sababu sisi tumezoea kuwafunga wao. Takribani mechi 4 mfululizo mimi nampiga tu, hana cha kusema.
Bwana, shukrani.
Na asante sana.